Au Msuva hajacheza timu yoyote. Kwa hiyo anaweza angeweza kaitwa pia, angeishia kukaa tu au asingecheza kabisa au angecheza asingefanya lolote. Kwa hiyo tuwapongeze hapo walipofikia, tujapoteza mchezo wote kabisa, japo tumeambulia pointi moja. Tuwaombee dua wachezaji wetu wanakoenda pia wakafanya vizuri, tuendelee kupeperusha bendera yetu.
Hivi kwa kikosi ulichokiona, unadhani kuna haja ya kuongeza wachezaji ili tarehe 10 tupate walau hata alama 3 kujiweka sehemu sahihi?
Benchi la ufundi nadhani ndo ana maamuzi zaidi. Mimi hapa kama mimi kwa jicho langu nimeona kuna makosa madogo madogo ambayo yametokea ambayo kama kabineti ya uongozi wanaweza wakakaa nao wakawazungumza nao. Kama Faisal, ukiangalia Faisal tuna mchezaji mmoja mzuri, ni hatari. Bwana huyu wa Yanga Mzize hatari sana.
Bilioni 1 wa idadi.
Mimi nakwambia Mzize ni mchezaji hatari sana. Mimi nawapongeza Yanga wanavyotulelea mchezaji Mzize. Ni mchezaji mmoja hatari sana, atakuwa atatusaidia sana kwenye Taifa Stars. Amecheza vizuri, bila kusahau Mudathir Yahya yuko vizuri na ana performance nzuri. Ndio maana hata watu nimeshangaa baadhi ya mashabiki wenzangu wa Simba wameanza kulalamika kwamba kwa nini Taifa Stars wachezaji wa Yanga wameitwa wengi zaidi kuliko sisi. Mimi nashangaa kwa sababu benchi la ufundi ndio wanajua wapi yupi mpambanaji, yupi ambaye yuko low. Ukiangalia kwa hapo kwa hivi karibuni Yanga wamecheza sana, wamefanya vitu vingi sana, ndio maana hata benchi la ufundi la Taifa Stars wamejaribu kuchukua mchezaji 1 2 3 kule kuweka kwenye timu ya taifa, anajua kabisa kuna kitu ataongeza. Sisi Simba kipindi cha nyuma tulikuwa tunafanya vizuri sana, ambapo Yanga tuliwagaragaza sana kwenye kila tunavyokutana nao. Ndio maana hadi Simba tukachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Ina maana hata benchi la ufundi pia walikuwa wanaita wachezaji wengi sana kutoka Simba. Wachezaji karibu 7 wanatoka Simba. Ina maana na sasa sisi tusishangae kama Yanga wanafanya vizuri, benchi la ufundi wameangalia basi ngoja tuchukue wachezaji hawa wanaweza kutusaidia. Kama mimi hapa Mzize naona yuko vizuri zaidi. Bwana huyu Mzanzibari nani?
Mudathir Yahya
Yuko vizuri kabisa, yani sina doubt nao na pia sina doubt na benchi la ufundi. Kwanza napongeza TFF kwa kuwaamini Watanzania wenzetu kwa kuwapa timu. Kwa hiyo naamini kabisa waendelee kuwaachia hivyo hivyo, game hadi game watazidi kufanya vizuri bila shaka kabisa. Mimi kama mimi sina kinyongo na benchi la ufundi, sina kinyongo na viongozi wangu wa serikali au TFF kwa ujumla, sina kinyongo. Naamini timu ya taifa, benchi la ufundi wameona na wanajua kabisa game ijayo watajipanga vizuri na tutafanya vizuri kabisa.
Nafasi yetu unaiona kufuzu kwenda AFCON 2025?
Bila shaka huu ni mpira wa miguu, yeyote atakayecheza vizuri atafanya vizuri, na sisi tunaweza tukicheza vizuri kata zetu tutafanya vizuri na tutafika mbali kabisa bila shaka kabisa.
Kapumzike Kinyago.
Asante sana kwa sababu tumeambulia hiyo pointi moja. Kwa hiyo timu ya taifa ikitoka hapa ndani ikienda nje waga inapambana sana kuliko hapa, kwa sababu Watanzania wengi sisi waga hatupendi cha kwetu. Siku zote waga tunaibeza sana timu yetu ya taifa. Ndio maana hata wachezaji hata kama watapambana, lakini wanajua kabisa baada ya hapo tukitoka hapa nje tu, huko nje ni changamoto, tutazomewa sana kama hivi ulivyoona. Gari yetu ya Taifa Stars imeondoka, mashabiki imeondoka hapa, watu wanaanza kuizomea kwa namna moja au nyingine. Lakini kama mimi na ndugu yangu hapa hatuwezi kuizomea gari yetu au wachezaji, sababu tumeona hili sio lede, huu ni mpira wa miguu. Unaona siku zote wanasema kwanza upende mpira kwanza kabla ya kuipenda timu. Kwa hiyo upende mpira, tumeona wachezaji wamejitoa kwa hicho walichojaliwa, kwa sababu tumeangalia ndugu zetu hawa nani viwango vyote walikuwa wanafanana. Ethiopia na Tanzania, angalia Ethiopia wakipambana kweli wanajua kumiliki mpira, mipasi yao iko safi kabisa, lakini wakifika karibu na lango hawana maajabu. Timu yetu ya taifa pia wanapambana hapa na pale, wakifika kwenye lango la mpinzani wanakuwa hawana maajabu. Kwa hiyo
Ila sisi Kinyago Ethiopia tulimchukulia kama underdog hivi.
sahihi kabisa mwenyewe nilikuja na yeah.
Tutaanza kuchukua alama 3 hapa, tukienda kwa Guinea tuchukue hata alama 1 tukae sehemu nzuri.
Na basi na sisi kwa ujumla pia tulikuwa tuna mahaba yote na tukajua kabisa leo lazima point 3 muhimu na magoli mengi tulivyokuwa tunakuja hapa, lakini sisi tumekuja kwa mahaba hayo na pia tukaamini kabisa wachezaji wetu watapambana, watachukua point 3 na magoli ya kutosha, tumheshimishe mama yetu, rais wetu wa nchi. Lakini ndivyo sivyo, game plan ya coach wa kwetu na mpinzani yote nadhani viwango vimekutana, mbinu zimefanana, kwa hiyo wameshindwa, hayupo mtu ambaye amemwazimu mwenzie. Kwa hiyo yote kwa yote, benchi la ufundi wameliona, wanajua kabisa baada ya hapo tunatoka huko nje tunaenda kuvuna mavuno gani. Lakini mimi kama mimi naamini timu ya taifa ikitoka nje ya nchi waga wanapambana sana, wanacheza kwa mshikamano. Tuendelee kuwa support tu wa Tanzania, tuache kuwabeza. Watu wanaanza kulalamika kwamba hii leo angekuwepo Msuva tungeshinda, angekuwepo Samatta tungeshinda. Huu ni mpira wa miguu, kwani mara ngapi Msuva anakuwepo, Samatta anakuwepo na timu ya taifa waga tunapoteza. Sasa ajabu tunamzam tunafunga kabisa, tunafungwa sisi, tunapoteza game.
Kiupande wako wewe Kinyago, umeona pengo la Msuva na Samatta leo manake?
Naam.